Waheshimiwa wajumbe wetu wa Baraza la Ulamaa kwa ngazi zote, wa wilaya kama wapo, namuona hapa shekhe wangu pembeni, lakini kwenye ngazi nyingine zote ambazo nimeziacha, natambua uwepo wenu, wakufunzi wetu, lakini ametambulishwa hapa mkurugenzi ambaye ana masuala ya usajili na usimamizi wa mambo yetu yote ya dini yetu ya Kiislamu, lakini na viongozi wote ambao mko huko meza kuu, ukiwepo amirati wetu na wengine wote walimu, lakini sana wanafunzi ambao ni shughuli hii ndio tukutanisha ya hapa ya leo, mabwana na mabibi, assalamu alaikum. Kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia asubuhi ya leo kuweza kuungana nanyi kwenye ratiba yetu hii muhimu ya kuja kuhitimisha mafunzo haya ya awamu ya tatu kwenye wilaya yetu. Lakini pili, ni washukuruni na nyinyi kamati nzima, ukianza uongozi mkuu wa ofisi ya Mufti pamoja na viongozi wa wilaya wenyewe. Nakushukuruni sana kwa kunipa mimi mwaliko. Natambua mkoa huu na viongozi wengi, lakini kwenye jambo hili Mwenyezi Mungu amewaamrisha mimi kuungana nanyi kuja kukamilisha ratiba yetu hii. Nakushukuruni sana sana sana, na Mungu awabariki kwa imani hiyo. Lakini sio imani tu, naamini na dua zimeniombea. Tunatambua kwamba ratiba zetu kwa sasa hivi zimebana sana, tunatoka kwenye michakato mikubwa, lakini alhamdulillah Mungu amejalia michakato hiyo tumeimaliza kwa salama, na leo tunaendelea kushirikiana nanyi kwenye jambo hili la kheri ndani ya wilaya hii. Na niwaambie, tangia nimetoka kwenye huo mchakato, manake hii ndio shughuli yangu ya kwanza leo, maana sijapata hata kupumzika juu ya janga hilo nililotoka nalo. Kwa hiyo hii shughuli ya kheri naamini inaenda kufungua milango ya kheri, na Mungu atuongezee na atuzidishie kheri ndani yake. Ndugu wakufunzi, leo nimewekwa kama ni mgeni rasmi kwenye jambo hili, lakini kabla ya yote, baada ya kuwashukuru hawa wenzetu ofisi ya Mufti, nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza nyinyi wanafunzi wetu. Niwashukuru sana kwa kuunga mkono jitihada za ofisi yetu ya Mufti, kwa sababu hili jambo ni la hiari kama nilivyoambiwa hapa awali. Tumetakiwa ama tumepewa taarifa kwamba kuna mafunzo haya, na mafunzo haya bahati nzuri ni kwa hiari, lakini na nyinyi kwa hiari zenu mmekuja kujiunga na mafunzo haya kwa unyenyekevu, lakini na kwa uungwana. Mimi nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa na imani hiyo hiyo ya kuendelea kuwasaidia viongozi, lakini na kuendelea kuwasikiliza na kufuata mioyo na matakwa ya viongozi wetu. Maana kama hili jambo ni la hiari na mwitikio wake ni huu, kwa kweli mnatupa moyo hata na wenzetu hao ofisi ya Mufti wanaoandaa haya mambo, basi na wao wanajua jitihada na nguvu ya walimu wa madrasa katika maeneo yetu. Na mimi niseme kwa upande wa serikali, tunatambua jitihada zenu walimu wetu wa madrasa. Tunafahamu kazi yenu ni kubwa, kazi yenu ni ya kujitolea, kazi yenu ni ya ulezi ambayo inahitaji moyo wa kujitolea. Na kwa nyinyi maana yake mmetoa moyo wenu kwenye jambo hili. Kwa kweli kama sehemu yetu serikali, basi tunakushukuruni sana sana sana, na Mungu aendelee kuwabariki ili tuweze kushirikiana kwenye mambo mengine. Lakini mafunzo haya nimeambiwa huu ni muhula wa tatu, maana yake hamjaanza nyinyi, kuna wenzenu wameanza, lakini nyinyi sio mtakuwa wa mwisho, maana yake kuna wengine wataendelea. Na bahati nzuri kwenye hii wilaya Kati madrasa zipo nyingi.
Na kwa namna moja ama nyingine, kila madrasa au kila mwalimu wa madrasa, ofisi ya Mufti inatamani iwafikishie mafunzo haya. Basi tuwaombe nyinyi ambao mpo, lakini nyinyi ambao mnaziwakilisha madrasa zenu, mwe mabalozi wazuri, hata mkirudi huko mtaani tuweze kuwapa elimu wale ambao bado hawajapata elimu. Lakini kuna mwendelezo wa mafunzo haya. Naamini nyie mlokuwepo hapa sio tu walimu wa madrasa ambao na wenzenu ambao mnashirikiana nao, basi nao tuwahamasishe ili waweze kwenda kupata elimu hii kwa awamu ambayo inafuata. Lakini jingine nataka niwaase walimu wa madrasa, kazi yenu ngumu sana sana sana. Katika kazi ngumu, basi walimu wa madrasa mimi nataka kusema namba moja, kwa sababu mnapokea wanafunzi wa aina tofauti, wengine hawajaanza hata shule, nyinyi mnaanza kuupinda ulimi wao ili waweze kunyooka. Nasaha zangu kwenu walimu wa madrasa, nyinyi ndiyo kioo cha jamii. Mwalimu wa madrasa ndiyo mfano kwenye jamii yetu sisi ya Kiislamu. Kwa sababu nasema hivi, mie niliyesimama hapa pia nimetokea madrasa, na alhamdulillah yale mafunzo ambayo amenipa mwalimu wangu wa madrasa mpaka leo bado yako kichwani kwangu. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu kanipa mtihani, maana mimi nimekuwa kiongozi, na kiongozi mimi manake nawasimamia wenzangu kwenye kile ambacho ninakisimamia, siwezi kuwaficha. Mpaka leo nakumbuka aya na hadithi alizokuwa akinipa mwalimu wangu wa madrasa Ustaz Salum, kama yupo hapa, sijui madrasa yangu ipo, naona hata siwaoni. Yupo wako madrasa yangu. Kwa hiyo niwaambie kwamba nyinyi walimu mna alama kubwa kwenye vichwa vya wanafunzi. Leo Jumamosi, juzi Alhamisi nimekwenda kwenye kesi ya mgogoro, mimi nipo Wizara ya Ardhi, lakini kwenye ule mgogoro wa ardhi nilikuwa nawaambia wale wajumbe wangu wa kamati, tena nawapa mfano na wenyewe waliniambia wanatamani kumuona Ustaz Salum wamjue. Nawaambia kwenye hili mwalimu wangu alisimama akiwa anasema jambo lolote la ardhi lina kadha wa kadha wa kadha. Hilo amenifundisha miaka 20 nyuma mwalimu wangu wa madrasa, lakini mpaka leo mchango wake umo kwenye kichwa changu, na kauli yake ambayo akiniambia basi bado inafanya kazi na inaishi. Hii nimetoa mfano ili muone umuhimu na ukubwa wa kazi yenu ambayo mnaifanya. Kwa niwaombe sana walimu wa madrasa, mna kazi kubwa ya kuweza kushepu akili ya watoto wetu, lakini mna kazi kubwa ya kuwaongoza watoto wetu. Mwalimu wa madrasa akitoa hadithi yoyote ile, mwanafunzi akiishika, mhakikishe jambo hilo anaenda nalo mpaka utu uzima wao. Kwa hiyo tuwaombe sana mtusaidie kwanza kuwarejesha wanafunzi kwenye maadili. Tunatambua sasa hivi dunia yetu imegubikwa na mambo mengi tofauti tofauti yaliyokuwa sio mazuri, lakini sisi kama walimu wa madrasa tunayo miongozo yetu ambacho ni kigezo kwenye dini yetu ya Kiislamu, Qurani tukufu, lakini na hadithi za Mtume wetu Muhammad. Hizi ziwe kama ni funzo, lakini hizi ziwe kama mwongozo kwa ajili ya kutengeneza vijana au kwa ajili ya kutengeneza taifa ambalo linaishi kwenye maadili ya dini yetu ya Uislamu. Hili nimesema niseme kwa sababu mna sehemu kubwa ya ulezi, lakini mna sehemu kubwa kwenye jamii yetu. Tunaamini sisi Waislamu, anaposimama mwalimu wa madrasa, anaposimama imamu wa msikiti, basi kauli yake inakuwa kubwa tofauti na kusimama mtu. Ndugu wahitimu, nilitaka kulisema hilo kidogo kwa msisitizo mkubwa, kwa kutaka kujua na kuthamini mchango wenu kwenye jamii, lakini na kutaka kujua na kuthamini mchango wenu kwenye serikali. Na hili mimi nataka niwagusie kidogo, kama tutafuatilia vizuri, Na bahati nzuri kwenye baadhi ya taarifa zenu mmesema sasa hivi kuna usajili huko wa madrasa. Niwaombe kwa madrasa yeyote ambayo imekidhi vigezo na masharti ya kutakiwa kusajiliwa, basi ingie kwenye usajili. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na serikali yake inaandaa utaratibu maalum ya kuweza kuwagusa na kuwaona walimu wa madrasa. Na hili kwa sababu wanatambua kile ambacho nimekisema kwamba kuna mchango mkubwa sana kwa walimu wa madrasa. Lakini vipi serikali itaenda kuwagusa? Lazima tuwatambue kwa kuwasajili ili kuweza kuweka idadi sawa na takwimu iliyokuwa sahihi ya madrasa zetu zilizokuwepo Unguja na Pemba. Kwa hiyo niwaombe kwa wote waliokuwa hawajachangamkia hii fursa, basi wajihakiki, waone kwamba masharti ambayo yamewekwa, mikakati ambayo imewekwa kwa ajili ya usajili, basi wafuate taratibu za usajili ili tuweze kuwasajili na kile ambacho amekidhamiria Mheshimiwa Rais kiweze kuwafikia kwa usajili. Lakini kwenye hili jambo la usajili, niwaombe sana, uhakiki ambao unafanywa na ofisi ya Mufti, maana yake ndio uhakiki ambao utaenda kutambuliwa na serikali. Usajili ambao utasajiliwa sasa hivi ndio usajili utakaotambuliwa na serikali. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo tunaenda kulifanya, basi tukalifanye kwa usahihi, lakini tukalifanye kwa uadilifu zaidi. Ndugu wakufunzi, nataka kusema na kuwaasa kwamba sisi ndio taa au nuru ya kwenda kuiweka jamii mpya. Sasa hivi tukiangalia ulimwengu wetu kidogo, kwa misingi yetu ya dini ya Kiislamu bado haujakaa sawa, tunayumbayumba. Nani wa kuturekebishia, wa kuturudishia kwenye mistari? Ni nyinyi walimu wa madrasa. Na hapa ofisi ya Mufti lazima niwape maua yenu. Mmekuwa mkitoa mafunzo tofauti tofauti, kwenye mafunzo ya ndoa, kwenye mafunzo ya walimu wa madrasa, lakini kunahitajika mafunzo ya ziada kwenye madrasa zetu zenyewe, kwa sababu tunapowaachia walimu tu pekee, kama hakuna mfuatiliaji wa hili ambalo tunalifanya, sijui itakuwaje. Kwa hiyo rai yangu kwenu, lazima kuwe kuna utaratibu kama haupo wa kufuatilia, ili tuone haya mafunzo ambayo tunayapeleka kwa walimu wetu yanafika kwa walengwa ama kwa kitu. Na hii itatusaidia kwenda kuondosha ukimya, kwa sababu wengine mtu akisharudi anayafungia yale ambayo amepewa, kumbe sio lengo. Lengo ni kwenda kupeleka kwa jamii husika ili waweze kufaidika. Mimi nafurahi sana kuona idadi kubwa ya walimu wa madrasa wa kike, nafarijika sana, na kwa sababu upande huu wa pili wa wenzetu wa upande wa mabwana, sio mabibi, kwa upande wa mabwana tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya kesi za udhalilishaji. Serikali yetu imekuwa ikipokea kesi za udhalilishaji sana, na kwa bahati mbaya chombo kama hiki kinachoaminiwa, ambacho tunaogopa, tunawekewa imani kwamba hiki ni chombo kinachosimamia misingi ya dini, lakini na misingi ya mwenyewe Mwenyezi Mungu, tukiwa sehemu ya kesi ama tukiwa sehemu ya kulalamikiwa. Kwa hiyo kama serikali, hili ambalo umelifanya ofisi ya Mufti, tunaamini mtaenda kutupunguzia na hatimaye kuondoa zile kesi ambazo zinaelekezwa kwa upande wa madrasa, lakini zinazoelekezwa hasa hasa kwa walimu wetu wa madrasa. Kwa hiyo niwaombe walimu kwa pande zote mbili, kwa sababu kesi za udhalilishaji ziko pande zote mbili, wa kike na wanaume. Kwa hiyo tuwaombe kupitia forum hii, twendeni kwa kauli moja, twendeni tukaifute ile kauli kwamba walimu wa madrasa ndiyo sababu ama ndiyo chanzo kikubwa cha udhalilishaji wa watoto wetu.
Sisi tukawe walinzi wakubwa mbele ya hao watoto, lakini sisi tukawe mabalozi wazuri, ili serikali ione kwamba kile ambacho kinadaiwa huku kwetu hakipo sawa. Kwa hiyo hiyo ni nasaha yangu kwenu pia, tuungane kwenye kutokomeza janga hili la udhalilishaji pia. Lakini mwisho kabisa niende kwenye risala ambayo imesomwa. Nitakuwa mbaya wa fadhila nisipowashukuru wenzetu wote walioanza kutupa vionjo. Tumeanza na mwenzetu hapa ustadi msomaji Qur'an, lakini tumepokea msomaji wa utenzi pia, tuwashukuru pia na niwapongeze sababu mmetoa humu vipaji vyenu. Lakini kuna wenzetu waliosoma ile nashi, lakini na wengine wamesoma lugha za alama, na ile nyingine inaitwa ile na hiyo pia nawashukuru. Lakini pia namshukuru mwalimu wetu, ameonyesha umahiri mkubwa na darasa letu kidogo amelichangamsha kwa asilimia kubwa. Hii nadhani pia ndiyo mbinu ya ualimu ambayo ametuonyesha na sisi tuweze kuichukua ili tuifanyie kazi. Na kushukuruni nyote kwa ushiriki wenu, lakini nawashukuruni nyote kwa mchango wenu mkubwa. Nataka nijibu taarifa iliyosomwa kwenye risala. Jambo la kwanza limezungumza kuhusiana na nauli za walimu hodari ambao wanakuja kuwasomesha wanafunzi wetu. Mimi niwaombe, sijui gharama gani mnatumia kuhusiana na nauli, lakini nitawaomba na mimi nitawachangia hiyo nauli kidogo, alau niweze kuwasogeza japo kidogo, na sijui nani ambaye nitawasiliana naye ili aweze kupata huo mchango. Naamini sio kingi, lakini itawasaidia. Lakini kuna jambo jingine, kuna usajili wa madrasa. Nadhani sikumbuki nani alizungumzia kuhusiana na usajili, lakini mimi niwaombe kama kuna utaratibu wowote ambao umepangwa kwenye gharama za usajili kwa madarasa kwa darasa hili ambalo wanahitimu leo, kama kuna madrasa hazijakamilisha usajili wake, basi gharama zote za usajili wa madrasa kwenye awamu hii naomba nizibebe mimi, alafu mtanielekeza kwa namna ambavyo nyinyi mnahisi inafaa. Kwa hiyo niwaombe, pateni vigezo, pateni utaratibu, lakini mfate na masharti ambayo yanatakiwa na ofisi ya Mufti ili tukasajili hizi madrasa zetu ambazo zimebakia katika maeneo yetu. Lakini jingine, mmezungumzia suala la eneo. Mmesema mnahitaji eneo ambalo litaweza kuwa senta ya kutoa mafunzo haya. Hii kidogo ni wapi assignment. Mimi niondoke nayo, lakini na nyinyi mbaki nayo. Bahati nzuri sisi tunasimamia pale Wizara ya Ardhi. Mambo mengi ya ardhi tunakuwa tunayajua, lakini sio kwamba kuyajua tunakuwa tunayajua yote. Kwa hiyo sisi tunawapa nyinyi option, angalieni sehemu ambayo mnahisi hii itakuwa inafaa, alafu mtuletee sisi mapendekezo ili tuone kwamba hilo eneo kweli linaweza likawa salama kwa ajili ya kuendelea na shughuli zenu, ama kuna vitu vingine. Kama hata na sisi kama tutakuwa tumeona kwenye maeneo hayo ambayo mmeyapendekeza, basi tutatoa ushauri wetu na biidhnillah Mungu atatujalia tuone namna ya kuweza kuwasaidia na kuwashika mkono kwa wengine. Sasa hii lazima tupeane majukumu, sisi tutakwenda nalo, lakini na nyinyi pia mwende nalo ili tuweze kufanya kwa pamoja. Natamani mafanikio haya kila mmoja atakayesimama aseme kwamba na mimi nilikuwa sehemu ya hili. Kwa hiyo hayo tumesema tu ya angalie, alafu tuone namna ya kuweza kuyashika mkono. Sasa sijui kiongozi gani nitawasiliana naye kwenye hili jambo la nauli, mimi nitawakabidhi milioni 1 ili iweze kuwasaidia kwenye process. Lakini kubwa kabisa nimalizie kwa kuwatakia kila la kheri mtakaporudi majumbani kwetu, lakini mtakaporudi kwenye madrasa zetu, nyinyi kama viongozi, nyinyi kama walimu, muendelee kushikilia hatamu hiyo ya ualimu, lakini muendelee kushikilia hatamu hiyo ya uongozi, lakini pia muendelee kuchukua nafasi ya ulezi kwenye jamii yetu ambayo ya sasa na ya baadaye inawategemea.
Hapa mimi nipo na furahi sana, kama nilivyosema awali, hii ni sehemu ya mkoa wangu ambao wafanya kazi. Manake hapa mimi ni nyumbani. Dada yangu pale amejitambulisha, nimemtambulisha kama dada yangu. Ndio madrasa ambayo imenikuza mpaka nimefikia hapa. Lakini pia hapa nyuma pana mwalimu wangu, kaka yangu Mwalimu Juma, na yeye pia ni sehemu ya mimi kusimama hapa. Na nawashukuru sana, kama nilivyosema mwanzo kwamba mafunzo yao bado niko nayo na kwenda nayo. Na bahati nzuri wakihisi kunaharibika tu wananipigia simu hao, wananiita, tunataka kukutana na wewe, na mimi nahisi kama nakwenda ama. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, nikutakieni kila la heri, na sasa niko tayari kuendelea na ratiba ambayo umeipanga. Nakushukuru sana.